Siku mbili baada ya wanajeshi waasi kumwondoa madarakani rais wa Niger aliyechaguliwa kidemokrasia, bado haijawa wazi kufikia sasa ni nani anaiendesha nchi hiyo na ni juhudi gani za upatanishi zinazofanywa. Wachambuzi wameonya kuwa vurugu hizo za kisiasa huenda zikarudisha nyuma vita dhidi ya makundi ya itikadi kali na kuimarisha ushawishi wa Urusi katika kanda hiyo. Bruce Amani anaripoti kamili.
Mamia kadhaa ya watu walikusanyika jana katika mji mkuu Niamey na kuimba nyimbo za kuliunga mkono jeshi la kibinafsi la Urusi Wagner, huku wakipeperusha bendera za Urusi.
Tuna madini ya urani, tuna almasi, tuna dhahabu, tuna mafuta na tunaishi kama watumwa. Kwa nini tuishi hivyo? Hadi lini? Hatuwezi kukubali. Kambi ya Ufaransa nchini Niger lazima iondoke. Hatuwahitaji Wafaransa kutulinda.
Kisha wakachoma moto magari na kuyapekua makao makuu ya chama cha kisiasa cha Rais Bazoum.
Kama wewe si mwanachama wa chama kama hiki leo, hauna hata uhuru wa kujieleza. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuhalalisha mapinduzi haya. Kwa sasa tunabaki na matumaini.
Wanajeshi waliofanya mapinduzi hawajamtangaza kiongozi mpya, na Rais Mohamed Bazoum aliyechaguliwa miaka 2 iliyopita katika makabidhiano ya kwanza ya amani na ya kidemokrasia nchini Niger tangu ilipopata uhuru wake kutoka kwa Ufaransa mwaka wa 1960 hajajiuzulu. Baadhi ya mawasiliano ya mwisho kwa umma kutoka kwa serikali yanajumuisha ujumbe wa rais kwenye Twitter hapo jana akitangaza kuwa demokrasia itashinda na wito wa waziri wa mambo ya kigeni Hassoumi Massoudou kwenye televisheni ya Ufaransa ya France 24 kwa Waniger kusimama dhidi ya uasi. Mtu aliye karibu na rais huyo ambaye hajaruhusiwa kuizungumzia hali hiyo ameliambia shirika la habari la AP kwamba Bazoum hana nia ya kujiuzulu na mazungumzo yanaendelea. Hata hivyo, haijabainika wazi nani anayehusika katika mazungumzo hayo, aina ya mazungumzo au jinsi yanavyoendelea. Wachambuzi wanasema mapinduzi hayo yanaweza kuiyumbisha nchi hiyo na yanatishia kubadilisha pakubwa ushirikiano wa jamii ya kimataifa na eneo la Sahel. Bazoum ni mshirika muhimu katika juhudi za nchi za magharibi za kupambana na wapiganaji wa itikadi kali, na taifa hilo la Afrika Magharibi lilionekana kama mshirika wa mwisho mkuu wa magharibi katika vita dhidi ya itikadi kali katika kanda ambayo chuki dhidi ya Ufaransa imefungua njia kwa kundi la kibinafsi la Urusi la Wagner. Mapema wiki hii, Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS ilisema inamtuma rais wa Benin Patrice Talon kuongoza juhudi za upatanishi, lakini kufikia leo Talon hayuko nchini humo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Catherine Colonna amesema leo kuwa Rais Emmanuel Macron amezungumza mara kadhaa na Bazoum. Colonna amesema Ufaransa inaamini bado kuna uwezekano wa kusuluhisha mzozo huo na kwamba Paris inaliona jaribio hilo la mapinduzi kama lisilokuwa na uhalali wowote.